Kati ya vitu ambavyo vimepingwa sana na maandiko na wana matengenezo wanatakiwa kuweza kuonywa pia. Ni kweli ya kwamba kuna uovu mwingi umeingia katika kanisa na mfumo wa SDA. Hilo ni swala ambalo mpaka sasa ni ukweli ambao haupingiki, lakini wana matengenezo namna wanavyofanya injili kiukweli wanatakiwa kuonywa, na Mama White amekwisha kuonya kabisa ya kwamba wanatakiwa kuwa katika maonyo. Inawezekana tukakimbia Babeli lakini tukaenda Babeli. Unaona, maana Babeli ni machafuko, na sasa kutokuelewana ni kama tena machafuko. Wana matengenezo wengi wanatoka katika SDA lakini wanaenda katika vikundi. Sasa wanakuwa katika kila mmoja kikundi kikundi kikundi. Lakini zaidi ya hapo pia kuna wale ambao hawajaanzisha kikundi chochote, wapo tu wakisali. Mwingine anasema anasalia tu nyumbani, mwingine anasema hakuna haja, na wakati mwingine wakirejelea Yohana. Unajua, inabidi tuwe makini sana, shetani asije akatutumia tena tukawa tumetoka katika. Kuna nguvu kubwa ya kukosoa kuliko kujenga. Hiyo ni kitu ambacho kiukweli kinabidi tuweze kuwa nacho makini. Ndio unaona wana matengenezo wengi hawaangalii wao hata makosa yao, maana kutoka sehemu moja. Ndio unaona Luther alitoka katika mfumo wa Rumi, lakini na yeye kuna vitu alikuwa hajakamilisha. Ndio unaona hatari nyingine, wale ambao wamebaki Lutheran bado tena wanarudi kwa Rumi bila kujua. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa makini vile vile, tunatakiwa kuwa makini sana sana. Sasa kati ya kitu ambacho Mama White ameweza kugusia sana wakati wake ni kwamba kunahitajika kuwa mfumo, kunahitajika kuwa mfumo. SDA haijaasi kwa sababu ya mfumo, na naamini ya kwamba hata wana matengenezo wowote wanaopitia maandiko watakuja kukubaliana na yeye. Ni kati ya watu waliokuwa pioneers, waliokuwa wakihitaji mfumo uweze kutengenezwa, mfumo uweze kutengenezwa. Sasa wapo waliopinga mfumo kabla. Sasa kuna wana matengenezo wengine ambao wanapinga SDA kwa sababu ina mfumo. Hiyo haiwezi ikawa changamoto na kwamba eti tutoke SDA kwa sababu ana mfumo. Hiyo si point kabisa. Ila point ambayo ipo ni kwamba huo mfumo una matatizo ambayo umeingiza. Sasa hawa maana matengenezo wanaotoka SDA wakiingiza katika matengenezo, hatari yao ni kuto kutengeneza mfumo. Naomba tusikilizane kwa makini. Sasa kwa makundi mawili yote haya ambayo yanatoka SDA, wengine wakiwa katika makundi, wengine wanasali tu nyumbani wakisali na familia zao. Sasa hapa Babeli nyingine inatengenezwa kwa sababu wanakuwa kama hawakubaliani, na ukiwaleta wana matengenezo A, B na C, unakuta kuna vitu tena wao wenyewe hawakubaliani. Hawa bado wanaamini hiki, hawa bado wengine wanapinga tena hiki, na hao wote ni wana matengenezo. Sasa ndugu zangu, kuna hatari ya kukimbia Babeli na kurudia tena Babeli. Yaani unaweza ukadhani unakimbia Babeli tena unarudi huko huko. Sasa ninaomba tuweze kuangalia vitu ambavyo Mama White alikwisha kuonya na ameonya katika, kwa mfano katika selected book, book 1, book 3 ukurasa wa 26 paragraph ya pili utakuja uone pale, na katika manuscript release ya 56 Mama White anasema this is a bad sign. Hii ni sign mbaya. Ukiona ya kwamba kila mmoja sasa anakuwa akienda katika njia yake, basi unakuta kuona kwamba ni sign mbaya sana. Watu wa Mungu inabidi wawe makini na hili. Sasa kwa wakati huu ninaomba tuweze kuangalia Testimony to the Churches gombo la 9 ukurasa wake wa 257 na 258. Naomba niweze kuanza na 257 paragraph ya 4. Naomba tuweze kusikilizana kwa makini, na hizo nilizokutajia basi nenda kaziangalie kwa makini na wewe kwa wakati wako vizuri. Anasema, lo, jinsi shetani angefurahi kiasi gani kama angeweza kufaulu katika jitihada zake za kuingia miongoni mwa watu hasa na kuitawanya au kuikoroga kazi katika wakati ambapo mfumo kamili ni muhimu na utakuwa nguvu kubwa ya kuweka nje maasi ya uongo na kukanusha madai ambayo hayajaidhinishwa na neno la Mungu. Tunatakiwa kushikilia kazi kwa usawa, Kwamba hakutakuwa na kuvunjwa kwa mfumo wa umoja na utaratibu ambao umejengwa kwa kazi ya busara na makini. Ruhusa haipaswi kutolewa kwa vitu visivyo na utaratibu ambavyo vinatamani kudhibiti kazi ya wakati huu. Kwa hiyo kazi ya wakati huu inaweza kudhibitiwa na vitu ambavyo vinaweza kuibuka mbele. Lakini hebu sikiliza pointi ya msingi zaidi hapa. Sikiliza hii. Katika ukurasa wa 258 paragrafu ya kwanza anasema hivi, usikilize kwa makini. Sasa hii ni hatari ya watu wanapoenda mbele ya kuona kwamba wakati umeisha, hakuna haja ya mfumo. Sikiliza. Wengine wameendeleza wazo kwamba tunapokaribia mwisho wa wakati, kila mtoto wa Mungu atachukua hatua bila mfumo wowote wa kidini. Lakini nimeagizwa na Bwana kwamba katika kazi hii hakuna kitu kama kila mtu kuwa huru. Nyota zote za mbinguni ziko chini ya sheria, kila moja ikivuta nyingine kufanya mapenzi ya Mungu, zikitoa utii wao wa pekee kwa sheria inayotawala tendo lao. Na ili kazi ya Bwana iendelee kwa uhai na uthabiti, ni lazima watu wake wajiunge pamoja. Sasa hata mimi nimekuwa nikijiuliza kwa nini wale wanatoka tena hata hawaweki usawa katika swala moja, kwa sababu na wao wakipinga wanapinga kweli, wanakubaliana katika kupinga kitu ambacho kiko straight, lakini sasa huku mbona hakuja kuwa na mfumo ambao unaeleweka? Lakini ndugu zangu, upo mfumo, lakini katika onyo linalotolewa kwa hawa watu ambao bado hawajakaa katika mfumo, wanatakiwa kuweza kuwa makini katika hilo, wanatakiwa kuwa makini katika hilo. Kwa hiyo hii ni onyo. Karibu katika somo lingine ambao tutakuja kuangalia mfumo wa kanisa ambalo lipo mpaka sasa. Ni vile tu watu bado hawajaweza kutambua ni kwa namna gani wanaweza kuweka kazi kwa umoja. Ndio naona hata kuhubiri kwetu kumekuwa kwa kazi. Sasa ndio utakuta kwamba je, watu wapelekwe katika mfumo upi, na vikundi vinakuwa vingine tena vinakuwa vinapingana na vikundi vingine, vingine vinapingana na vikundi vingine. Sasa hatari ambayo nimekwisha kuieleza mwanzo, nimesema ukiangalia Yohana ambaye anarejelewa sana katika wengi wanaofanya matengenezo hivi, wakiwaza kwamba mbona Yohana hakuwa na mfumo. Lakini ngoja nionyeshe ujumbe wa Yohana ulikuwa ni kwa ajili ya kumtengenezea njia Yesu. Sasa baada ya kumtengenezea njia, tunakuja kuona kwamba mfumo ulitengenezwa kwenye kanisa ambalo Yesu ameanzisha, kwa sababu Yohana si kanisa. Hakuna kanisa la hata ukiangalia katika vipindi saba vya kanisa, kanisa la Efeso ni kanisa la mitume lililokuwa la kwanza katika makanisa yanayopewa Yohana, kwamba Yohana anapewa ufunuo, malaika anatumwa kwa makanisa saba. Kanisa la kwanza ni kanisa la Efeso, tamanio, kanisa la mitume. Kwa hivyo hilo ndio kanisa tunatakiwa tu reflect hapo. Sasa katika huo muktadha utakuja kuona kwamba mfumo ulikuwa ni lazima, ni lazima. Sasa makao makuu yakiwa Yerusalemu, kwa hivyo makao makuu, mtiririko wa kazi ulikuwa ukizidi kupatikana. Sasa hebu nenda na mimi katika kitabu cha Matendo ya Mitume uone hivyo hali ambayo ilikuwa ikielezewa pale. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 15, nitaanza tu mstari wa pili moja kwa moja hapa. Anasema basi baada ya Paulo na Barnaba kushikamana na watu hawa, kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu akaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Kwa hivyo kuna swali limekuja kuletwa hapa na limekalishwa, lakini baada ya hapo Paulo na Barnaba wakatengwa ili hawa waweze kupeleka makao makuu Yerusalemu kwamba swali hili limekuwaje, ili huko kwa mitume na wazee waweze kulichakata, kuuliza kwa mujibu wa maandiko, majibu yaletwe huku chini. Kwa hivyo mfumo ulikuwepo, tusije tukaingia katika jaribu ambalo linaweza likatufanya tena sisi tukaja tukaharibu kazi ya Mungu. Inabidi kuwa na akili kubwa sana katika hili ndugu zangu, ili tusije tukampa shetani nafasi tena asije akapata kutushinda. Maana katika Wakorintho wa pili hapa sura ya pili mstari wa 11 anasema shetani asipate kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa hivyo lazima tujue fikra za shetani ni zipi, ili tuweze kupambana na kumshinda asiweze kutushinda kabisa.
asiweze kutushinda kabisa. Kwa hivi haja ipo na onyo linabidi liweze kutolewa kwa ajili ya wana wa Mungu na wasafiri wa Mungu. Harakati ziweze kufanyika kwa ajili ya kurudi katika maandiko na Mungu aweze kutusaidia sana.